Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Tupo na video nyingine tena ya Voice Over Style ili muweze kuona picha nyingi zaidi, mpate kuelewa kile nilichokusudia kiwasaidie. Video ya siku ya leo ni bambam kwa wale wote wanaofanya mazoezi lakini hawajui wale nini ili wapunguze uzito vizuri kiafya, na vile vile kwa wale wenye wanaona hawezi kulipia program nzima ya kupunguza uzito kwa kigezo cha gharama. Haina mbaya, sina roho mbaya, lengo ni kusaidiana. Hii video ya leo ni kwa ajili yenu. Nimekwisha kuelezea vyakula vingi sana vizuri kiafya vinavyotoka katika kila kundi la chakula ambavyo unapaswa kula ili uweze kupunguza uzito vizuri kiafya. Kama bado hujaangalia video hizo, hakikisha unaziangalia kwanza ili uwe na uwanja mpana zaidi unavyofanya uchaguzi juu ya vyakula gani unahitajika kula zaidi. Na nashukuru wengi zimewasaidia, nafurahi kwa marejesho ambayo mnanipatia. Well, tuanze na chakula cha asubuhi. Kwanza kabisa, unavyoamka asubuhi, kunywa maji glasi moja au mbili kabla ya kula kitu chochote, na katika maji hayo unaweza kunyunyuzia limau kidogo kuongezea ubora zaidi. Kisha nusu saa kabla ya kula chakula chako cha asubuhi, kunywa glasi moja nyingine ya maji. Ukitaka kujua kwa nini unatakiwa kufanya hivi, fuatilia katika video zilizopita, nimekwisha kuelezea. Nikianza na mfano wa chakula unachotakiwa kula asubuhi. Kwanza kabisa kuna yai moja, kiazi kitamu na kikombe kimoja cha tangawizi ya moto. Na katika tangawizi unaweza ukaongeza mdalasini au iliki kama utapenda. Hauruhusiwi kuongeza sukari, bali utatumia asali, na katika asali kijiko kimoja tu cha asali kinatosha. Na wale ambao wapo mazingira yenye hayaruhusu upatikanaji wa viazi vitamu, tumia kiazi Ulaya, lakini kumbuka kwamba kiazi kitamu ni bora zaidi ya hiki kiazi kingine. Na pia ukitumia hiki kiazi Ulaya unaweza ukatumia mayai mawili. Na katika mayai mawili hakikisha yai moja umetoa kiini chake, unakula tu sehemu nyeupe ya yai. Au unaweza tumia mkate wa brown, lakini na mkate huo usizidi slice 3. Na pia unaweza ukatengeneza salad ukala na yai, na kwenye hii salad unaweza ukaweka tango nusu, carrot moja, cabbage kidogo, kitunguu, nyanya. Yes. Na pia unaweza ukanywa na kikombe kimoja cha tangawizi. Hakikisha saladi inatosha, ukila ushibe, hautakiwi kujishindisha njaa. Vile vile unaweza ukaanza siku yako kwa supu ya samaki na mboga za majani. Chakula cha mchana. Anza kwa kunywa maji glasi moja au mbili kabla ya chakula. Unaweza ukala samaki mmoja wa kuchemsha, kuchoma au kuoka, na samaki huyo asizidi gramu 100, ina maana sio samaki mkubwa sana. Pia unaweza ukala na cabbage iliyoandaliwa kwa mafuta kidogo, na ni vyema zaidi mafuta hayo yawe mafuta ya olive, na kipande kimoja cha tikiti. Unaweza kuanza kwa kula tikiti nusu saa kabla ya chakula au masaa mawili baadaye ukitaka kufuata zaidi kanuni za afya. Unaweza ukafanya hivyo, lakini kama huwezi unaweza ukavila vyote kwa pamoja. Kwa siku nyingine unaweza ukala wali kidogo wa brown, samaki na mboga za majani. Hakikisha unakula mboga za majani nyingi zaidi na uwe makini na kiasi cha wali. Na kwa siku nyingine tena ikiwezekana iwe ni mara moja kwa wiki, kula ugali kidogo, dagaa, mboga mboga na maziwa kidogo. Unaweza ukaandaa dagaa wako kwa kuongezea biringanya na bamia ili uongeze virutubisho vingi zaidi na kuzifanya mboga ziwe na ladha nzuri. Na unaweza pia ukatengeneza saladi na mboga mboga na gramu 125 za nyama choma ukala kama chakula chako cha mchana. Hivyo vyote Ni miongoni mwa mifano ambayo unaweza ukala kwa muda wa mchana. Masaa 2 hadi masaa 3 baada ya chakula cha mchana unaweza ukala snack. Snack inaweza ikawa ni kipande cha tango au tikiti au apple kimojawapo, au smoothie ambayo inaweza ikawa ni smoothie ya matunda au mboga mboga. Hii ni masaa 2 au 3 baada ya kula chakula cha mchana. Kwa mfano umekula chakula cha mchana saa 7 kamili, basi saa 10 unaweza ukala apple. Chakula cha jioni. Anza kwa kunywa glasi 1 au 2 za maji nusu saa kabla ya chakula. Na jioni ikumbuke kwamba huu ni muda ambao hutakiwi kula chakula kingi na kizito. Unaweza ukala matunda, mboga mboga, mayai. Na unachotakiwa kuzingatia hapa ni kuepuka matunda kama vile parachichi na ndizi kwa kiasi kikubwa. Parachichi robo na ndizi nusu vinatosha kabisa kama utahitaji kuviongezea katika orodha ya matunda yako. Zaidi ni apple, tikiti, tango, carrot, strawberry, machungwa, pears na matunda yote niliyokwisha elezea katika video iliyopita. Tafadhali angalia video hii ili uwe na uwanja mpana zaidi wa kuchagua matunda. Pamoja na kwamba upangiliaji huu utakusaidia, lakini kumbuka kila mtu ana mwili wake tofauti na mwingine, na jinsi mwili wa mtu mmoja na mwingine unavyopungua ni tofauti. Hivi ni baadhi ya vyakula vya client wa Joan Fitness waliopata matokeo mazuri, na kila mtu ana programu yake tofauti na mwingine ambayo imetengenezwa kulingana na vipimo vyake. Na kama wewe pia upo serious, unahitaji kupunguza uzito, basi utatengenezewa programu yako ambayo tutakusaidia kuifuatilia kwa makini, kufuatilia kiasi cha chakula, kukupa sapoti, mwongozo wa mazoezi mpaka pale utakapofikia malengo yako. Nitafute kupitia nambari za simu 0683 836293. Na kwa watakaoshindwa kujiunga na programu nzima kwa madai ya gharama, basi unaweza kuposti picha za vyakula unavyokula katika akaunti yako ya Instagram na kunitagi Joan Fitness. Nitakusaidia kuangalia kiasi cha chakula na kama kuna sehemu ya marekebisho pia nitakwambia ufanye marekebisho. Na tafadhali sana, sitoangalia vyakula vitakavyotumwa kupitia namba yangu ya simu. Hiyo namba ya simu ni kwa wanaofuatilia program na wanaohitaji program za Joan Fitness tu. Na pia maswali yote nayajibu YouTube, usipige simu kuuliza swali kutokana na kwamba watu wengi wanauliza maswali yanayofanana. Kwa hiyo ni vyema ukauliza sehemu ya comment, nikiona nitakujibu, na pia utakuwa umenisaidia kuwajibu watu wengi zaidi. Kwaherini na tuonane katika video zijazo. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kunufaika na elimu hii inayotolewa bure hapa kabisa Joan Fitness TV. Bye bye. Nawapenda sana, nawapenda mno.